Kuniita sehemu kama hizi nini? Shida nini?
Kwanza nimekumisi.
Umenimisi
Eh, ndio, si unajua nimekuzoea.
kweli, ila mazingira yenyewe tuliosimama, si unajua watu, yaani sio mazingira rafiki. Yaani afu ukiniona kama hivi mimi ustazi she nimesimama na wewe hapa, inakuwa sio vizuri.
Na ushe gani? Wewe unaruka na mimi.
Ila mpenzi wangu, yaani ile juzi umekuja nyumbani, yaani umekuja pale asubuhi, shida nini? Mbona asubuhi asubuhi?
Tena hapo hapo umenikumbusha nilivyokuja huko nyumbani kwako, nilivyoviona mwanaume wewe. Kumbe wewe malaya eh?
Mimi malaya?
Yaani una kondomu bado tena una shanga, unatembea na shanga za kazi gani?
Hayo matusi hayo, mpenzi wangu, hayo matusi. Ya, mimi natembea na shanga, natembea na kondom, mi nauza.
Na za nani? Mi sawa ni mchepuko wako, namsaidia mkeo kulinda, maana naona hawezi majukumu.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi ndaondoka kwa hizo mada zako, mimi ndaondoka.
Sawa, nimekuelewa, tuachane na hayo yote.
Fika.
9, 10 nilichokuitia hapa, kitu cha msingi kabisa nataka nikwambie.
Niambie mpenzi wangu.
Nadhani utafurahi tu baba.
Ah, niambie.
Nataka nikwambie mimi na mimba yako.
We una we mimi mwenyewe mke wangu nimeshindwa kumpa ujauzito huu sijui mwaka wangapi.
Na mimba yako.
Ah, hiyo mimba nikakupe wewe, mimi naweza? Eh?
Ah.
Hiyo mimba sio yangu.
Kumbe nyinyi wanaume mnakuwaga hamna akili. Sitaki kuniambia unaukataa ujauzito.
Mimi sio nakataa tena, nimekataa, sio na ukataa nda ukataa baada nimekataa.
Umekataa?
Mimi sio mimba yangu hiyo tena, ukome.
Mbona unazidi kunichanganya wewe mwanaume jamani? Unakataa.
Ngoja, ngoja, usinishike kama hivyo. Unanikosea.
Na kukosea nini?
Unanikosea. Umenielewa? Mimi siwezi nikampa ujauzito. Mimi kusimama kwenyewe huku mpaka uilazimishe uinani naniu. Haya, leo hii ninaweza kukupa mimba?
Kweli mwanaume mwongo wewe, mnao ku nani wewe, mimi sikujui wewe.
Mi mimba sio yangu, nimeshakwambia mimba sio yangu. Mtafute baba, sijui mama, sijui shangazi wa huyo mtoto, kampe, mimba sio yangu, nimemaliza.
Na nakwambia hivi mimba utailea.
Unanipiga kibao, si ndio?
Ndio.
Unanipiga vibao. Yaani mke wangu anipige vibao na wewe huku unanipiga vibao, unavuka mipaka. Yaani
Yaani hapo bado hii mimba yako. Yaani tutapelekana hadi serikali za mitaa.
ngoja kwanza, unanipiga vibao eh?
Kwa sababu hapa nina picha zako, nina video zako tunavyokutanaga, sitaki.
Umeniwasha mbao. Ngoja kwanza, yaani umevuka mipaka. Yaani hebu niachie kwanza. Kwa hiyo mimi kama nimekupa ujauzito wewe, wewe ndio unipige vibao.
Nikuachie nini? Eh, kwa sababu namkataa mwanao baba. Nina mimba yako hapa.
Wewe una ushahidi gani kama huyo mwanangu? Na mimi nimekwambia kusimama kwenyewe mambo yenyewe.